Haleluya. Kama maiki nyingine zinaweza kuzimwa, oh, nitolee huo mwangwi. Mimi napenda vyombo sana. Haleluya. Wangapi wanampenda Bwana Yesu? Amen. Alafu kwa heshima ya mchungaji Matthew Mabamba na mke wake Sela, ningeomba mnikubalie ombi wote waimbaji, na kama tunaweza tumia hizi wingi itasaidia sana kwa picha pia na itatusaidia vizuri. Haleluya. Tuwapigie makofi kwa ombi hilo. Hata mke wangu kama unaweza kukaa na mama mchungaji pale itakuwa vizuri. Tuwapigie makofi ya ina nafikiri mngepiga makofi kwamba mnaangaliwa na watu wa ulimwengu. Ya nyie ni watu wengi kwa kweli. Bwana asifiwe sana. Ya Mungu akubariki sana mchungaji Mabamba. Mungu amekupenda na amekupendelea kabisa kwamba amekuleta hapa Marekani na anaendelea kukutumia. Jamani, tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya mchungaji Mabamba. Haleluya. Nilikuwa namwambia mchungaji Mabamba huwa napenda zile ngoma mnapiga pale, lakini sasa huwa tukiwaangalia kwenye kamera tunaona migongo, hatuoni wale wanaopiga kamera. Kwa hiyo nikamwambia mchungaji, kama tutapendwa itapendeza mwe mnaweka nusu duara, unajua nusu duara, ili kamera iwe inapiga mkae nusu duara, ili wangoma na nyie wote muonekane, tuweze kuwaona kwa kamera, tusione migongo. Mnanikubalia hilo ombi? Hizo ngoma tunapenda sana. Sasa tukiwaangalia kwenye kamera kule Tanzania kupitia mitandao tunaona mgongo. Sasa tunasema hiyo ngoma zinatoka wapi? Sasa leo ndo nimeona kwamba kumbe mnazunguka wale watu wa ngoma. Sasa inatakiwa watu wa ngoma wakae mbele, alafu na wale wapiga vingine, alafu na huko nyuma itakuwa nzuri sana. Amen. Bwana asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu anakubariki na Mungu anakupenda. Haleluya, haleluya. Ninamshukuru Mungu sana. Naitwa Mchungaji Jesse Jonathan, na kama ambavyo tumejitambulisha, wale wanaoungana nasi mitandao, Mungu awabariki. Kwa neema Mungu tuko hapa na Mama Happiness, lakini kwa neema Mungu tumepata ualiko kutoka kwa Mchungaji Matthew Mabamba pamoja na mke wake Sela. Hawa ni familia nzuri, wametupokea toka siku ya kwanza na wameendelea kuwa pamoja nasi, wametu entertain, tumekula vizuri kwa kweli. Tumekula vitu vitamu, baga na nini, hata kitambi naona kimeanza kuja. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi ninapenda sana watu wa Kongo na uko Rwanda, Burundi. Nimehubiri hasa kule Kongo, hasa Butembo na kupitia Goma. Nimehubiri sana kule Goma na Mungu amekuwa mwema sana. Tumeona mambo mengi Mungu akiyafanya kule Goma. Lakini pia niliwahi kuhubiri kule kambini. Kambi ya, sikumbuki kama ilikuwa ni kambi gani vizuri, lakini tulihubiri huko kambini, tukaomba na Mungu sikio, tukapiga magoti kwenye vumbi na Mungu akafanya muujiza mkubwa sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni mimi na nilipofika hapa ninaona kabisa hapa ni nyumbani. Haleluya. Haleluya. Weka mikono yako juu, pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hayo makofi hatoshi, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Glory, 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 glory to God. Haleluya. Leo ninataka kufundisha somo la faida 9 za kutoa fungu la 10. Tafundisha na pale mwishoni tutafanya maombi kwa ajili ya wagonjwa. Taomba maombi kwa ajili ya biashara na maono. Naamini mchungaji aliwatangazia, utakuwa umeandika mahali au kama hujaandika, lakini tutakuombea. Na nakwambia kutoka sasa mpaka miezi 6 ijayo kuna mambo mengi Mungu atayafanya kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Sema haleluya. Sema haleluya. Hata wale ambao hawana watoto kama wapo, tutaombea. Leo tulipata ushuhuda wa familia moja ya Mr. and Mrs. Ken, walikuwa hawajapata mtoto toka wamehamia huku Marekani, na asubuhi ya leo tumepata simu kutoka kwao. Sasa tuliwaombea tukiwa kule Tanzania, na Mungu akawapatia mama akapata ujauzito baada ya kuwa amehangaika sana, lakini leo amejifungua. Usiku wa leo nilikuta simu, amejifungua. Haleluya. Tungempigia Bwana Yesu. Yesu anaweza mambo yote. Wangapi wanaamini Yesu anaweza mambo yote? Ya, kama ukitaka kuangalia shuhuda mbalimbali unaweza kugonga Mchungaji Jesse Jonathan, utakuta kwenye Facebook, utakuta YouTube, utakuta shuhuda mbalimbali, na hii itakusaidia kwamba Mungu tunayetembea naye sio Mungu aliyebaki kaburini. Tunatembea na Mungu aliyefufuka kutoka kaburini. Wangapi wanaamini Yesu alifufuka kutoka kaburini? Ya, kwa Mungu atakusaidia. Tulikuwa Kongo, kule Kongo nilikuwa nawaambia jana mchungaji na mke wake. Kule Kongo tulipata mama mmoja alikuwa anatoka damu na hatukujua, kulikuwa na watu kama 30,000. Wale ni watu wa Kongo wanapenda sana Bwana Yesu. Tulipofika kwenye uwanja tulikuta watu, yani ni kama utitiri, utafikiri rais anakuja, kumbe ni Yesu anaingia zaidi ya marais wote. Haleluya. Sisi tulikuwa tumewapelekea Yesu. Sisi tulikuwa tu kama watumishi wa Mungu, lakini tumembeba Yesu. Sema haleluya. Na magari yalikuwa kama 200. Yani kutoka tuko airport tunafika mjini bado magari yanatoka airport. Ilikuwa ni amazing sana kule Butembo. Haleluya. Sasa mama mmoja alikuwa ametoka damu kwa miaka mingi. Huyu binti alikuwa ametoka amepata akili, mama yake anatoka damu, anatoka damu na hawajui damu inatoka wapi. Kwa mama alikuwa hawezi kukaa karibu na wanawake wengine kwa sababu ana shida hiyo na hawezi kuvumilia kukaa katikati ya watu. Lakini huyu mtoto akawa kwa mkutano. Wakati naita watu wagonjwa, nikaona ni maelfu wanataka kuja, nikamwambia no, ukiwa huko huko tutakwenda kukuombea na Mungu atafanya kitu. Cha ajabu Mungu alichokifanya ni kwamba ndio mimi sasa nilikuja, maana mwaka mmoja baadaye nilipokuja tupata huu ushuhuda. Anasema siku hiyo amesimama sirikwi, kule wanaitaga sirikwi, sirikwi ya Yesu ikashuka, na yule mama, yule dada akatikiswa. Na alipofika nyumbani akamuuliza mama, unaendeleaje? Akasema yani jioni jioni hapa nilipata nisikia mtu anachinja huko tumboni. Akamuuliza yale masaa, akakuta ni yale masaa tulikuwa kwa mkutano. Kumbe wakati tukiwa kwenye mkutano anaomba huku, Yesu akaenda kule akatuma malaika yake akatoatoa yale mavitu yaliyokuwa akimsumbua, na mwaka mmoja baadaye alikuwa hatoki tena damu na Yesu akamfungua. Oh, hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Nachotaka kuambia ni kwamba Yesu leo atakusaidia. Inawezekana wewe ni mgonjwa, utaondoka leo ukiwa umepona katika jina la Yesu. Kama ulikuwa kazi yako unataka kubadilisha kazi nyingine, Mungu atakupatia hiyo kazi katika jina la Yesu. Na kama hujaokoka, hujampokea Yesu, leo Yesu ataingia kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Mbona sisikia amen yenye nguvu zaidi ya hapo? Hallelujah. Glory be to God. Sasa nitafundisha faida 9 za kutoa fungu la kumi. Mgeukie mwenzako usoni mwambie kutoa fungu la kumi. Ya, tuna masomo mengi lakini wakati naomba, tumeamka alfajiri tunaomba na mke wangu, nikasikia ndani yangu Mungu ananiongoza kufundisha faida za kutoa fungu la kumi. Nataka kufundisha faida 9 za kutoa fungu la kumi. Wangapi wanatoaga fungu la kumi? Tuwapigie makofi. Wangapi hawajawahi kufundishwa nini maana ya utoaji wa fungu la kumi? Hawajawahi kufundishwa. Tuwapigie makofi. Wangapi hawaamini kutoa fungu? Uwe huru tu. Wangapi hawaamini kutoa fungu la kumi? Tuwapigie makofi.
Bwana asifiwe. Ya leo ninakwenda kufundisha na naamini kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu litatubadilisha. Neno la Mungu. Wangapi wanaamini neno la Jehova? Ya neno la Mungu litatubadilisha, nami ninaamini Mungu atatubariki katika jina la Yesu. Sema haleluya. Uko tayari? Una mahali pa kuandika? Amen. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Yeremia, Yeremia 3 mstari wa 10, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Watakaowalisha maarifa na ufahamu. Anasema nitawapa wachungaji wanaopendeza moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Sema maarifa na ufahamu. Nataka ujue ya kwamba mchungaji mwema ni yule anayekulisha maarifa. Halo? Na ninajua kwa sababu nimekuwa nikifuatilia mchungaji wenu amekuwa akiwalisha maarifa. Kama kuna mchungaji akulishi maarifa, ujue kwamba huyo sio mchungaji mzuri. Na ndio maana mchungaji wenu amekuwa akifanya juu chini kuhakikisha analeta mafundisho mbalimbali. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Unapima namna gani kujua kwamba una mchungaji mzuri anakulisha maarifa? Sema haleluya. Na mimi naamini kabisa kwamba sisi kama Wakristo, kama watu ambao tuna safari ya kwenda mbinguni, kama kuna kitu ambacho kitatusaidia, sio tu maombezi, sio tu kuingia tu kanisani, lakini ni kulifahamu neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndilo ambalo linatutoa kwenye hali ambayo ilikuwa inatusumbua. Ni neno la Mungu. Biblia inasema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Kwenye kitabu cha Yohana 8, Yohana 8 mstari wa 32 anasema mtaifahamu kweli. Mgeukie mwenzako mwambie utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Wangapi wanatamani kuwa huru kwenye maisha yao? Halo, mtaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Kama kuna kitu ambacho kitakusaidia ni kuifahamu kweli. Kwenye kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6, Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamia. Mgeukie mwenzako mwambie kama unaangamia ni kwa sababu hauna maarifa. Because it is principle you knows the world you live. Any principle, kila kanuni unazozijua zinaamua ulimwengu unaoishi. Ukiona unaishi ulimwengu fulani, ujue kuna kanuni fulani ambayo unaijua mwingine. Na ndio maana kuna tofauti kati ya mfanyabiashara mmoja na mwingine, mfanyakazi mmoja na mwingine. Kwa nini? Kwa sababu kanuni unazozijua zinaamua ulimwengu unaoishi. Mgeukie mwenzako mwambie kanuni unazozijua zimeamua ulimwengu unaoishi. Sema haleluya. Sema haleluya. Nataka ujue ya kwamba maarifa ni ufunguo. Maarifa ni ufunguo. Unapopata maarifa ya Mungu ni ufunguo, unafungua mambo ambayo yalikuwa hayawezekani kwenye maisha yako. Unataka kufika mbali, lazima upate maarifa. Kwa kitabu kile cha Luka mlango wa 8, Luka mlango wa 8 mstari wa 10, Biblia inasema ya kwamba akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano. Na alafu kwenye mstari ule kwenye kitabu cha Luka 11:52 anasema ole wao, ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa. Kumbe maarifa ni ufunguo. Kwa mfano, milango ikiwa imefungwa yote kwenye hii nyumba, alafu tukaambiwa tutoke ndani ya hii nyumba, yule ambaye mwenye funguo ndo atakayeweza kutoka. Na ndivyo ilivyo, watu wengi wako kwenye nyumba wamefungwa, hawaendelei mbele kwenye maisha yao kwa sababu hawana maarifa. Halo, hawana maarifa. Lakini kama unakuwa na maarifa, hakuna kitu ambacho kinaweza kukufunga kwenye maisha yako. Kuna mtu anaelewa anachozungumza? Anasema ole wao nyewe waandishi, kwa sababu mmeuondoa ufunguo wa maarifa, nyewe wenyewe hamuingii, wale waliokuwa wakiingia mmewazuia. Kuna namna fulani nataka ufahamu ya kwamba kuna watu ambao wanapinga maarifa ya Mungu, na unapopinga maarifa unamfanya mtu anajikuta amefungiwa, hana namna anaweza kuweza kuendelea mbele.
Mungu amenituma kwamba nikuambie kwamba kuna maarifa ambayo yatakutoa leo kwenye kila aina ya kifungo katika jina la Yesu. Oh, inawezekana umeishi miaka mingi sana haujui maarifa haya ambayo naenda kukufundisha, lakini maarifa haya kwa wale ambao watatufuata, nataka nikuambie ya kwamba kupitia maarifa haya ambayo ninaenda kukufundisha, wale ambao watatii maarifa haya, baada ya mwaka ujao tutakuta hapa hapata tosha, kwa sababu baraka ambazo Mungu anaenda kuziachilia zitakuwa ni baraka zisizo za kawaida kwenye maisha ya mtu hapa. Sema haleluya. Sema haleluya. Naona mic, okay. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ambaye anatamani kupiga hatua kwenye maisha yake. Kuna watu ambao wanatamani kupiga hatua kwenye maisha yao. Na nataka nikutangazia kwamba kuanzia leo kuna hatua Mungu anaenda kukupeleka katika jina la Yesu. Oh, mimi sio mwanasiasa, mimi ni nabii wa Bwana Yesu. Nimetuma kukuambia kwamba kuna hatua unaenda kuipiga isiyo ya kawaida mwaka huu katika jina la Yesu. Kama unaamini ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Okay, nini maana ya fungu la kumi? Nitakwambia maana mbalimbali ya fungu la kumi na ninaamini Mungu atakupa nafasi. Fungu la kumi ni sehemu ya kumi, ni sehemu ya faida au labda nianze kwa kusema hivi. Fungu la kumi ni sehemu ya kumi ya faida inayopatikana kwenye shughuli zako. Shughuli zako, labda wewe ni mfanyabiashara na umepata faida shilingi dola 100. Dola 10 ni sehemu ya kumi, ni fungu la kumi. Hello? Naona watu wanaangaliana. Wewe niangalia tu vizuri itakusaidia. Sema haleluya. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna mambo ambayo yametusaidia mimi na mke wangu. Tunamshukuru Mungu, mimi na mke wangu tumeishi kwenye ndoa miaka 21. Bwana asifiwe. Kwa hiyo haya mambo ndio yametusaidia kuendelea mpaka tumefika hapo ambapo tumefika. Tunajua kile ambacho Mungu ametusaidia kutoka huko tulikotoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa fungu la kumi ni nini? Ni sehemu ya kumi ya faida inayotokana na kazi za mikono yako. Tunaposema faida, maanake kile ambacho kama wewe ni mfanyakazi, baada ya makato yako yote yale ambayo ni ya kisheria, si hapa mna sheria mbalimbali za makato. Inawezekana sijui kuna sijui nani mambo ya medicine, si ndio? Si kama huko mna sisi Tanzania tuna mambo ya medicine inakatwa hiyo. Kuna mambo ya kwa ajili ya retirement, si mnakatwa hiyo. Alafu kuna hizo. Sasa baada ya kukata hiyo huo mshahara unaoupata, kama unalipwa dola kwa mwezi dola 300, dola 30 ni za Yesu. Sema haleluya. Ni sehemu ya kumi. Sema sehemu ya kumi. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na nitakwambia ya kwamba ningeweza kukupa mifano mbalimbali, lakini nataka twende haraka kwa sababu itakusaidia. Na leo kwenye ibada ya leo tunaweza kupata nafasi yako. Kwenye kitabu cha Malaki mlango wa 3 mstari wa 8 mpaka wa 10, Biblia inasema leteni zaka kamili ghalani mwangu ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kwamba sitawafungulia madirisha ya mbinguni, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Hiyo ni kitabu cha Malaki mlango wa 3 mstari wa 8 na kuendelea mpaka mstari wa 10. Anasema leteni zaka kamili, mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani mwangu ili kiwemo chakula ghalani mwangu. Leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Kwa tutakwenda kuona mambo mbalimbali, lakini nataka ujue ya kwamba fungu la kumi sio mali yako. Fungu la kumi ni mali ya Yesu, wala sio mali ya mchungaji, ni mali ya Sema haleluya. Mchungaji pamoja na umeme na wale kazi zote zinazofanyika za kanisani zote zinategemea kiwemo chakula nyumbani mwake. Maana yake ni nini? Kanisa bila kuwepo na fedha, zile shughuli za kanisa haziwezi Kutendeka. Kama leo tuko hapa, kwa nini tuko hapa? Ni kwa sababu kuna namna fulani, kuna watu wanaotoa sadaka ambazo zinaendeleza shughuli mbalimbali za kanisa. Kuna watu wanaelewa wanachozungumza. Ukiona unakuja kanisani na hutoi sadaka lakini bado unakuja kanisani, ujue kuna watu ambao wamehusika katika kutii sauti ya Mungu, na walipohusika katika kutii sauti ya Mungu ndio maana wewe na hata mimi nimeweza kuwepo hapa. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo fungu la kumi linapaswa kuwa kamili. Biblia inasema leteni zaka kamili. Haipasi, huwezi sema kwamba fungu la kumi nalipwa $100, halafu unasema mimi nitatoa tu $5 au nitaweka kwenye bahasha $1, alafu ndo napeleka ili angalau jina langu mimi naitwa Pastor Jesse, mchungaji Jesse pamoja na familia tumeweka dola nani, tumeweka fungu la kumi. Na kweli yule muhasibu ataenda kuhesabu na viongozi wa kanisa wataona mchungaji Jesse ametoa $1, lakini je, hiyo ndio fungu la kumi? Je, ni katika faida ambayo Mungu ameiweka kwenye mikono yetu? Halo, mgeukie mwenzako mwambie mwangalie mhubiri. Na maswali yatafuata baadaye. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia kitabu kile cha Mwanzo ule mlango wa 28, Mwanzo 28, angalia ule mstari wa 18 mpaka mstari wa na kuendelea. Biblia inasema Mungu akiwa pamoja nami akinilinda. Angalia Mwanzo 28, huyu ni mtumishi wa Mungu na ni mtumishi wa Mungu Ibrahim. Biblia inasema Mungu akiwa pamoja nami akinilinda katika njia niiendeayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba, angalia yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili ninalolisimamisha katika nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Katika kile atakachonipa katika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Nataka ujue hapa kwenye hii inapozungumza kwamba nikienda na Mungu akawa Mungu wangu na nikarudi salama, anasema ya kwamba nitamtolea Mungu fungu la kumi. Okay. Iko tofauti? Oho. Mwanzo 28 mstari wa 18. Oh, sasa nimesoma kuanzia chini. Angalia hapo, ngoja nikusomee kwenye, ngoja nitakuwa natumia sasa iPad yangu vizuri. Kwa kitabu cha Mwanzo mlango wa 28, hapa ni Yakobo alikuwa anatoa ahadi yake. Mwanzo 28 mstari wa, ngoja nianze pale mstari wa 18 kama ulivyo, okay? Yakobo akaondoka asubuhi mapema akatwaa lile jiwe akaliweka chini. Sawa? Mstari wa 19 akaita jina pale Betheli. Mstari wa 20 Yakobo akaweka nadhiri, ndio pale tulipoanzia. Mungu akiwa pamoja nami akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nyumba nivae, anasema nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nitakalolisimamisha kama nguzo litakuwa sorry. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay. Anasema nami nikirudi kwa amani, mstari wa 21, kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Alafu mstari wa 22, jiwe hili nalo lisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, katika kila atakachonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Pointi yangu hapa nataka nikuonyeshe hapa ni nini? Nataka nikuonyeshe kwamba, sikilize vizuri, ya kwamba fungu la kumi sio nadhiri. Nadhiri ni nadhiri na fungu la kumi ni fungu la kumi. Hello? Kuna watu wanaweza kuweka nadhiri kwamba Mungu ukinisaidia mwaka huu, ikiwa labda mdogo wangu akapata visa au ukawa hiki na hiki, Mungu nitafanya 1 2 3. Sasa unaweza kuwa umeweka nadhiri Kwamba nitatoa sehemu ya kumi ya mshahara wangu. Lakini kumbuka kile kilichokusukuma hapo ni nadhiri, sio fungu la kumi. Kuna mtu anaelewa anachozungumza? Nadhiri ni nadhiri na fungu la kumi ni fungu la kumi. Mgeukie mwenzako mwambie nadhiri ni nadhiri na fungu la kumi ni fungu la kumi. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Kuna mtu anaelewa anachozungumza hapa? Lakini tunaposema fungu la kumi, narudia tena kusema ni sehemu ya kumi ya faida unayoipata kutokana na mapato yako. Na nitakueleza faida na sababu kwa nini tunatoa fungu la kumi, na ziko 9. Faida, sababu ya kwanza ambayo nataka nikuonyeshe hapa, sema haleluya. Utoaji wa fungu la kumi, isikilize vizuri. Utoaji wa fungu la kumi ni agizo, sio hiari kwa kila mwamini. Sio hiari, ni agizo. Labda kabla sijakuletea hapa, nataka nijibu swali fulani hapa. Nasikia mtu fulani ananiambia nijibu swali hapa, na mimi nataka nijibu swali hapa. Sema haleluya. Glory be to God. Kuna mtu anampenda Bwana Yesu hapa? Kuna watu wanampenda Bwana Yesu hapa? Sema haleluya. Glory be to God. Haleluya. Haleluya. Nataka nijibu swali ambalo kuna siku za leo kuna mafundisho mbalimbali ambayo yamekuwa yakipita na watu wengi wamekuwa wakifika mahali hawaoni tena umuhimu wa kutoa fungu la kumi. Na mimi nataka nijibu hilo swali vizuri kithiolojia. Sema kithiolojia. Yani nataka nikujibie vizuri kibibilia ili uweze kujua ni kwa nini tunatoa fungu la kumi. Sema haleluya. Okay, kwenye Malaki ile 3 tuliyosoma ni Agano la Kale. Sema Agano la Kale. Sema Agano la Kale. Kuna uhusiano gani kati ya Agano la Kale na Agano Jipya? Na kwa nini tunapozungumza habari ya Agano la Kale tunapaswa kwa nini tunapozungumzia Agano Jipya, kwa nini tunapaswa pia kunukuu Agano la Kale? Na sasa nataka nijibu hilo, itakusaidia. Wakati wana wa Israeli wanapewa Agano la Kale, ndani yake walipewa sheria 600. Na hizi sheria ziligawanyika sehemu tatu. Sema sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ya hizo sheria ilikuwa inaitwa moral law. Hizi ilikuwa inaitwa sheria mama. Sema sheria mama. Na sheria ya pili ilikuwa inaitwa ceremonial law. Hizi ni sheria ambazo zilikuwa zimetengenezwa kwa ajili ya kutawala mambo ya ibada. Sema ceremonial law. Alafu na sheria ya tatu ndio ilikuwa ni sheria zile za nchi au civic law. Sema sheria za social law. Sema sheria za nchi. Kwa jumla ya hizo sheria zilikuwa zaidi ya 600 ambao wana wa Israeli walikuwa wanapaswa kuzitimiza. Lakini swali kubwa ni kwamba katika zile sheria, kwani sisi zinatuhusu nini? Na kama zilikuwa zinatuhusu nini, sisi tunawezaje katika Mungu kuzichukua kwa namna ambayo haitatufanya sisi kuishi maisha ya Agano la Kale badala ya kuishi Agano Jipya? Ndicho kitu ambacho nataka nishughulikie hapa ambapo itatusaidia. Sema haleluya. Angalia Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 24. Wagalatia 3 mstari wa 24. Biblia inasema hivi: hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo, angalia, ili tuhesabiwe haki kwa imani. Tafsiri nyingine, hii ni tafsiri ya Amplified Bible, nilitafsiri kwa Kiswahili, Amplified Bible. Hii kwa hilo andiko hilo moja, Wagalatia 3:24. Anasema hivi: hivyo sheria ilitolewa kwetu Wayahudi iwe kama mwalimu, yani msimamizi na mwelekezaji wetu kwa Kristo atakayetuongoza mpaka Kristo arudi, ili tuhesabiwe haki, yani tufanywe wenye haki, kutuweka katika njia sahihi ya Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo utaona ya kwamba wakati ambapo Mungu alitoa zile sheria, wakati Yesu amekuja, Yesu alikuwa anakuja kutuonyesha udhaifu ulioko kwenye zile sheria, alafu akatupa ili tukishaona udhaifu tulionao kwa kupitia sheria tupate sababu ya kumwendea yeye ambaye ndio kiongozi na mtawala katika Agano Jipya.
Kuna mtu anaelewa anachozungumza hapa? Anasema hivyo sheria ilitolewa iwe mwalimu, manake msimamizi, mpaka Kristo arudi ili tuhesabiwe haki. Na kwenye pale juu anasema kutuleta kwa Kristo, kwamba hakuna namna tunaweza jua uzinzi ni dhambi pasipo kuanza kuangalia pia Agano la Kale. Hakuna namna tunaweza jua wizi ni dhambi kama hatujaangalia Agano la Kale. Kwa sababu tulijuaje kwamba hayo yote ni dhambi? Kwa sababu ya yale ambayo yalikuwa yametamkwa baada ya Mungu kusema na Musa. Kuna mtu anaelewa anachozungumza? Sasa tunapokuja kwenye Agano Jipya, hatubaki Agano la Kale. Tunapokuja Agano Jipya, tunapokutana na sheria inasema ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani. Yesu alisema kwamba nyie imeandikwa kwamba nani usizini. Lakini Yesu akasema kwenye Agano Jipya, anayemtazama mwanamke kwa kumtamani ameshazini moyoni mwake. Kwa hiyo Yesu alipokuja alitaka kwanza tuone udhaifu tulionao, na kupitia udhaifu tulionao tupate sababu ya kwenda kwa Kristo. Ili tukienda kwa Kristo, hiyo haimaanishi kwamba Agano la Kale ameliondoa, lakini inamaanisha kwamba tujue ya kwamba chochote ambacho kimetushinda kama maagizo yaliyotolewa kwenye Agano la Kale, ya kwamba tunaweza kuyatimiza maagizo yale kwa nguvu inayopatikana na neema inayopatikana ndani ya Kristo. Oh, sijui kama kuna watu wananielewa hapa. Sema haleluya. Sema haleluya. Ndio maana profesa mmoja anaitwa Barton alisema maneno haya, na mimi ninanukuu: sheria inatufundisha kuwa tunahitaji ukombozi, lakini neema inatupa huo ukombozi. Agano la Kale bado linahitajika katika siku za leo, maana ndani yake ndipo uhalisia wa mapenzi yake wanadamu, sheria na maelekezo ya namna ya kuishi hufunuliwa. You see, hakuna namna unaweza kujua namna ya kuishi na kumpendeza Mungu kama utaiweka Agano la Kale pembeni, kwa sababu kila kitu kilikuwa introduced, kilianza tulianza kuelewa kupitia kutokea Agano la Kale. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Angalia Mathayo mlango wa 5, Yesu anasema nini hapa? Angalia Mathayo mlango wa 5 mstari wa 17 na 18. Angalia Mathayo mstari wa nilisikia nitaka kuendelea mbele, Roho Mtakatifu akaniambia no, rudi, rudi, kuna mahali nataka upeleke hiki kitu ninachotaka kupeleka. Sema haleluya. Angalia Mathayo mlango wa 5 ule mstari wa 17 na mstari wa 18. Biblia inasema hivi, msidhani ya kwamba Yesu anasema maneno haya, sio Pastor Jesse. Msidhani kwamba nalikuja kutangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua, bali kutimiliza. Kwenye Biblia Kiingereza inatumia to complete and fulfill them. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yatimie. Atakayevunja ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa Mungu. Watu wa Mungu, unajiuliza watu wanakuja na mafundisho mbalimbali, lakini hawataki kufuata kile ambacho kiko kwenye neno la Mungu. Mungu aliposema ya kwamba kila sheria unayoiona kule haitaondoka hata moja, Yesu alikuja kuikamilisha. Sasa kitu gani kinatokea tunapokuwa ndani ya Kristo? Kuna vitu ambavyo Yesu alikuja kuviweka sawa sawa, kucomplete. Unaona hapa anasema msidhani nalikuja kutangua Torati ya manabii. La, sikuja kutangua bali kuitimiliza. Na ndio maana alisema ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani ndani ya moyo wako umeshazini naye. Hiyo ni kucomplete, sababu sheria ya zamani ilikuwa ili uzini ni mpaka ufumaniwe. Hello? Tusalimiane hewani wale ambao marafiki zangu wa Marekani, Kentucky. Tumpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Angalia, nikuonyesha andiko lingine, nasema Pastor Jesse, hilo andiko labda ni moja tu. Angalia Warumi. Angalia Warumi mlango wa 8. Angalia Warumi mlango wa 8 mstari wa 3 na wa 4. Angalia Warumi mlango wa 8 anasema mambo yale yasiyowezekana kwa sheria. Haleluya. Yale mambo yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu, Kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtumia mwanaye mwenyewe. Ngoja nisome kwenye Biblia hapa, mimi kwenye kitabu nimeandika kwa kifupi ili upate nafasi ya kwenda. Angalia Warumi mlango wa 8, sema haleluya. Najua kuna Beroya wazuri hapa na ni vizuri tuweze kwenda nao vizuri. Sema haleluya. Angalia Warumi mlango wa 8 ule mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema hivi: maana yale yasiwezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu, sema ilivyokuwa dhaifu, maana ilikuwa haijakamilika kabla Yesu hajaja. Na kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Angalia mstari wa 4, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu. Maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu. Maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu. Angalia, tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Haleluya. Kwa nini maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu? Sababu anajua ya kwamba unapokuwa umesoma Torati mbalimbali, unajiuliza, unapata hukumu, unasema mbona hiki sijakitimiza? Halafu inakukumbusha kukimbia kwa Kristo, ili Kristo akuonyeshe namna ambavyo unatakikana, yale yanayoshindikana. Ni kweli uwezekani, huwezi kumwangalia mwanamke bila kumtamani, lakini ukiwa ndani ya Kristo, Kristo anaua ile tamaa. Halo? Halo, kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa? Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa? Na ndio matokeo yake sasa, ile sheria, yale maagizo yaliyokuwa yametamkwa kupitia Agano la Kale yanaanza kutimilika ndani yetu. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza hapa? Sema ninakuelewa mchungaji. Sema haleluya. Sema haleluya. Na ndio maana tunapozungumza habari ya fungu la kumi, fungu la kumi nitakueleza kidogo hapa. Fungu la kumi namba 1 halikuanza wakati wa agano, mimi wakati wa sheria. Sababu sheria zilianza wakati wa Musa. Wakati Musa alipopewa zile mbao na Mungu akaanza kumpa sheria mbalimbali. Tuko pamoja? Lakini utoaji wa fungu la kumi haukuanza wakati wa Torati. Angalia hapo kwenye kitabu cha Mwanzo 14 ule mstari wa 20. Angalia Mwanzo 14 mstari wa 20. Biblia inasema ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwako. Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote. Abraham alianza kutoa fungu la kumi akiwa, kumbuka, alitoa fungu la kumi kabla. Ibrahim alikuwa ni mtu wa imani. Anasema pastor, mbona hiyo sijaelewa vizuri? Angalia kwenye kitabu cha Ibrania mlango wa 4. Angalia Ibrania mlango wa 7 mstari wa 4 alafu na 9 na 10. Angalia kitabu cha Ibrania mlango wa 4, ni mlango wa 7 Ibrania, kitabu cha Ibrania ule mlango wa Ibrania mlango wa 7 alafu mstari wa 4 alafu tutasoma mstari wa 9 na wa 10. Angalia Biblia inasemaje. Basi angalieni jinsi mtu huyo, yani Ibrahim, alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahim no sorry, yule mfalme ambaye Ibrahim alikutana naye Melkizedek, anasema angalieni jinsi hiyo mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahim baba yetu alimpa sehemu ya kumi ya nyara. Sasa angalia mstari wa 5. Katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani. Wana wa Lawi ni watoto watoto wa Yakobo ambaye ni kama vitukuu vya Ibrahim. Angalia, nao wana wa Lawi nao wapatao ukuhani wana amri kutoa sehemu ya kumi kwa watu hao, yani ndugu zao, kwa agizo la sheria. Kwa hiyo anaeleza kwanza ilitoka kwa Ibrahim ikaja wakati ule wa sheria. Sasa angalia mstari wa 9 na wa 10. Tena yaweza kusemwa, angalia, kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi. Apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi. Lawi, sema Lawi. Paza sauti yako, sema Lawi. Sema Lawi. Paza sauti yako, sema Lawi. Hii ni ajabu sana, ufunuo ajabu huu. Kuna kitu inaitwa generational blessings na kuna kitu inaitwa generational curses.
Moja ya kitu ambacho tunakiona hapa, kumbe wakati Ibrahim anatoa fungu la kumi, Lawi alikuwa kwenye viuno vya Ibrahim, naye alikuwa anatoa fungu la kumi. Si kama unaona hicho kitu hapa? Anaona watu wananiangalia. Hem, tuangalia hapo mstari wa 9. Anasema yawezekana kusema kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Sasa Yakobo ni nani? Ni mtoto wa Isaka. Isaka ni nani? Ni mtoto wa Ibrahim. Sasa anasema Ibrahim alipokuwa anatoa fungu la kumi, kumbe Lawi ambaye ni kitukuu, sababu Ibrahim Isaka, Isaka akaenda kwa Yakobo. Yakobo akapata watoto wake ambao ni wajukuu wa Isaka, ambao ni vitukuu wa Ibrahim. Lakini kila alichokifanya Ibrahim kilienda kikagusa kizazi cha nne. Oh, sasa muulize mwenzako, wewe baba yako, babu yako alikuwa mchungaji? Mgeukia tu mwenzako muulize, wewe mama yako alikuwa nani? Mama yake na mama yako alikuwa mchungaji? Halo, alikuwa mhubiri wa Injili? Wangapi ambao babu zao walikuwa wahubiri wa Injili? Wanyanyue mkono wao juu. Wana bahati sana hao. Sasa watu wengi tunakuwa kwenye familia ambazo baba zetu, babu zetu walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa wanaenda kwa waganga wa kienyeji, walikuwa wanaabudu mashetani. Kwa hiyo sadaka walizokuwa wanazitoa zilikuwa zinaenda kwa mashetani. Leo hii wewe unafikiri uko kwenye baraka, kumbe unatembea na miungu na madhara ya sadaka za miungu zilizotolewa kwenye kizazi kile cha kwanza cha babu na babu. Sasa pastor, umeiona wapi? Nimeiona hapa. Kwa sababu Ibrahim wakati anatoa sadaka hakujua hicho anachokifanya kinaenda kuambukiza baraka kwa kizazi cha tatu na cha nne. Watu wa Mungu, leo tunaona jinsi ambavyo kizazi cha tatu na cha nne cha baraka za kimungu hakipati baraka kwa sababu kuna namna fulani tumesahau kanuni na maelekezo ya Mungu ambayo ameyatoa. Sema haleluya. Sema haleluya. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Hayopo hawa labda nimemaliza muda au wanaondoka ni kwamba muda umeendelea au Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nikuongezee maandiko machache kwa sababu yatakusaidia sana. Angalia kitabu kile cha Hesabu 18 mstari wa 24 mpaka 28. Angalia Hesabu 28. Kitabu cha Hesabu 18, sorry, mstari wa 24. Kitabu cha Hesabu 18 mstari ule wa 24 mpaka 28. Biblia inasema hivi: kwa kuwa zaka ya wana wa Israeli waisogezayo kwa sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana, nimewapa Walawi kuwa urithi wao. Kwa hiyo nimewaambia kwamba katika wana wa Israeli hawatakuwa na urithi wao wowote. Mstari wa 25. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tena utanena na Walawi na kuwaambia, hapo mtakapotoa zaka mkononi mwa wana wa Israeli niliowapa ninyi kutoka kwao kuwa urithi, ndipo mtakaposogeza sadaka kuinuliwa kwa Bwana katika hiyo iwe zaka katika hiyo zaka. Kwa hiyo sio kwamba sisi wachungaji au watumishi wa kanisa hatutoi zaka. Hata leo mimi nimetoa zaka, tumetoa zaka yetu. Kwani kwa sababu tunawajibika kutoa pia zaka. Sema haleluya. Ni inaitwa zaka juu ya zaka. Kwa sababu kuna namna ambayo tusipofuatilia sio rahisi kujua yale ambayo Mungu ameyakusudia kwenye maisha yetu. Sema haleluya. Sasa angalia mstari wa 28. Hivyo ninyi mtasogeza sadaka kuinuliwa kwa Bwana, na katika zaka zenu zote mtokeapo mikononi mnapozipokea mikononi mwa wana wa Israeli. Kwa hiyo mtampa Haruni kuhani hiyo sadaka kuinuliwa kwa Bwana. Sema haleluya. Kwa hiyo utaona wana wa Israeli hata baada ya sio tu wakati ule Mungu aliwapa Aliwapa utaratibu wa kutoa zaka, lakini tunaona pia Walawi wakati wa sheria, sio tu wakati wa Ibrahimu walitoa zaka wakati wa imani, lakini hata wakati wa sheria Mungu aliwaagiza kutoa zaka. Sema haleluya. Sasa angalia kwenye Agano Jipya, tumeona kabla ya sheria kuwa introduced. Tuko pamoja? Tumeona wakati sheria iko introduced. Sasa tuangalie Agano Jipya, Yesu nini kwenye maandiko yake? Uko tayari? Okay, fungua kitabu, nitakupa maandiko tena sio moja. Nitakupa maandiko leo, utaona maandiko na utashangaa sana. Andiko la kwanza ni Mathayo 23 mstari wa 23. Angalia Mathayo 23 mstari ule wa 23. Mathayo 23 mstari wa 23. Biblia inasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo. 23:23 Mathayo. Ole wenu waandishi wa Mafarisayo wanafiki. Hapa ni waandishi wa Mafarisayo, waandishi na Mafarisayo manake hao ni wachungaji kwa lugha ile ya wakati ule, wakati Yesu anakutana nao. Wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka, mnalipa zaka, sema mnalipa zaka za mnanaa, binzari, kwa sababu ndio ilikuwa sadaka zao kwa wakati huo. Ni kama ukiwa na kanisa kule vijijini, sadaka unafikiri itakuwa nini? Huwa tunatoa mazao, si ndio? Kwa hiyo anasema mnalipa zaka. Zaka manake ni fungu la kumi. Mnalipa zaka za mnanaa, binzari, jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani moja, adili; mbili, rehema; tatu, imani. Sasa angalia anavyo conclude. Anasema hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Haya ya imani, adili na rehema mmepaswa kuyafanya, lakini yale mengine msiyaache. Yale mengine yapi? Zaka. Kwa nini anaposema msiyaache? Maana walikuwa wanayafanya. Haya, kwa nini anawaambia mnatakiwa kuyafanya? Kwa sababu walikuwa hayafanyi. Tatizo la wale watumishi wa Mungu walikuwa wanasisitiza zaidi utoaji wa fungu la kumi, lakini walikuwa hawasisitizi utakatifu, hawasisitizi imani, hawasisitizi mambo mengine. Na ndio maana tunapokuja kanisani hatuhubiri tu habari ya fungu la kumi, lakini tunahubiri mambo mbalimbali ya kwenda mbinguni, ya utakatifu, ya injili, ya upendo, ya vitu mbalimbali. Halo. Lakini anasema tukiwa tunahubiri hayo mengine, yale mengine tusiache. Ngeuke mwenzako mwambie Yesu anasema sawa, utakatifu ni sawa, imani ni sawa, neema ni sawa, lakini hata fungu la kumi ni sawa. Mgeuke mwenzako mwambie hiyo. Halo. Wangapi bado wananisikiliza? Wangapi tuko pamoja hapa? Kuna mtu anaelewa anachozungumza hapa? Tusifike mahali tukasema kwamba tunaenda mbinguni, na wakati tukifika kule mbinguni Mungu akituangalia anaona ya kwamba kuna mambo tuliamua kuyaacha tena kwa makusudi au kwa kutokujua. Ndio maana Mungu ametutuma kutoka Tanzania. Sikuwa hata nimepanga kuhubiri kitu hiki. Tuna vitabu pale, nenda kaangalia, kuna kitabu kimoja cha fungu la kumi kiko pale. Lakini angalia vitabu vyote vilivyoko pale. Tumeandika vitabu zaidi ya 24. Viko pale, unaweza kupata. Sema haleluya. Masomo mbalimbali na sauti ya Mungu, maombi, kuna vitabu vya maombi viwili ambavyo unaweza kutumia maombi kila siku. Ukawa naomba kwa siku 21. Kila siku ina maombi yake ya kuombea. Viko pale. Kuna vitabu vya nani, vya namna ya kujitoa kwenye laana mbalimbali. Kuna vitabu mbalimbali viko pale, namna ya kujitoa kwenye vitu mbalimbali. Lakini pamoja na vitabu vyote, bado Mungu alitupa neema ya kuandika kitabu cha fungu la kumi. Kwa nini? Kwa sababu yale mengine tunatakiwa kuyafanya, lakini na yale mengine tunayajua tuliokuwa tunayafanya hatupasi kuyaacha. Sema haleluya. Wangapi wana Yesu na wangependa kufanya mapenzi yake? Nasema wangapi wangependa, wangapi wanampenda kikweli ndani ya moyo wao wanampenda Bwana Yesu? Sema haleluya. Ngoja nikupe andiko lingine. Unasema pastor, hem tuongezee andiko lingine. Sema haleluya. Angalia kitabu kile cha Luka.
Luka mlango wa 11 mstari wa 42. Angalia Luka mlango wa 11 mstari wa 42. Biblia inasema, ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka. Okay, ngoja nisome kwenye, nisinukuu hii hapa. Hii hapa nimeandika kwa kifupi, kwa hiyo unaweza kusema pasa hii Biblia yake katoka nayo Tanzania haijaokoka. Sio mpango Mungu. Nataka nikuonyeshe hapa kwenye Luka, tumesema Luka ngapi? Mstari wa ngapi? Aya, 42. Biblia inasema hivi: lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili, upendo wa Mungu. Sasa angalia anaposema, ili wapasa kuyafanya hayo ya kwanza bila kuyaacha hayo ya pili. Hayo ya kwanza ni yapi? Na hayo ya pili ni yapi? Halo? Kwa sababu hapa ametaja habari ya fungu la kumi. Hayo ni ya kwanza. Hayo ya pili ya adili na upendo wa Mungu ni mambo ya pili. Sasa anasema hayo ya kwanza mpasi kuyaacha, haya ya pili pia mnatakiwa kuyafanya. Halo? Sema haleluya. Haya ni maneno, ukiangalia kwenye zile Biblia za ambazo zimepigwa rangi nyekundu kama hii ya kwetu, unaona ni maneno ya Yesu mwenyewe yanayotoka kwenye kinywa. Wangapi wanampenda Yesu na wanaenda mbinguni? Na wangapi wanampenda Yesu wanaenda mbinguni? Hautawahi kuacha hili neno. Sababu unapoacha hili neno unaweza kusema nitafanya hiyo, kwani nafanya hiyo kwa ajili ya mchungaji? Ngoja nikwambie, mchungaji hakujiita. Wangapi wanajua ushuhuda wa mchungaji wenu Matthew Mambamba? Okay, alikuwa kambini na baadaye mhubiri kutoka Malawi akasema, akamtaja jina, yeye hata alikuwa anauza zake duka, anaambia watu wakamwambia mbona tunamjua huyo mtu, lakini hayuko hapa kwenye mkutano. Wakaenda kumuita kutoka kwenye mkutano, wakamleta, akaambiwa unabii kwamba wewe utakuwa mchungaji, utakuwa mtumishi wangu. Na yeye hata hakujua kama atakuja kule Marekani. Lakini cha ajabu leo yuko hapa na anaendelea kutimiza kile kitu ambacho Mungu alimtuma kutoka Malawi. Leo akakubali kuokoka na leo anatumikia kusudi la Mungu. Sema haleluya. Unaweza kuwa mnalingana umri au unamzidi umri. Inawezekana unamzidi elimu au pesa. Inawezekana unamzidi familia au historia. Lakini kitendo cha yeye kumteua akamweka kwenye hii madhabahu, unapaswa kumheshimu kama mtumishi wa Mungu. Sijui kama kuna watu ambao wanachukia hilo neno. Wale ambao wanalifurahia neno wangempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mtu yoyote ambaye anakutoa kwa mchungaji, ujue huyo ni mwasi. Yoyote ambaye anataka kukuonyesha kwamba mchungaji hajui, mimi ninajua kuliko yeye, ujue huyo kaingiwa na roho ya uasi. Na anakoelekea baada ya muda utakuta tayari anajitenga na tayari, na kama hajaitwa utaona anaishia mahali pabaya sana. Tumeona hizo habari nyingi. Unaona kama sisi wengine tulikuwa na mipango mikubwa. Yesu anatuita kuwa wachungaji tukiwa nje ya nchi. Tulikuwa na mipango yetu ya, yani hata tukufikiri kama naweza kuwa mchungaji. Lakini nikiwa kwenye madhabahu mwaka 2009 malaika akanitokea. Na yule malaika akanitokea akaniambia, nimetumwa kukuletea ujumbe. Na ujumbe niliopewa nikaambia, nimebadilishiwa huduma, nimekupa huduma ya kichungaji. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza hapa? Ninapokuhubiria hapa, sihubiri kwa sababu nataka kujipendekeza kwa mchungaji Matthew Mabamba. Mimi nikiwa nimesimama hapa naona kama ndio mchungaji. Yaani ninajua ninatimiza wajibu wa kichungaji. Mimi nitaondoka, lakini sitadaiwa damu yenu, kwa sababu kama mchungaji nimesimama katika kutimiza wajibu wangu kama mchungaji. Wangapi wanaelewa ninachozungumza hapa? Kwa nini? Kwa sababu mbele za Mungu tunahesabika ni watendakazi. Mimi nikiondoka, yeye anaendelea. Na yeye anaendelea kwa sababu ndio Mungu amempa kibarua hiki. Mimi nimepewa kule, tumepewa na mke wangu kule Tanzania, Dar es Salaam. Ndio kanisa letu, Mungu ametupa neema pale. Na tunaendelea huko. Lakini kwa uaminifu ninataka kusimama hapa nisiseme, maana aliniambia utasema kile nilichokuagiza ukisema.
Na mimi mchana wa leo Mungu aliniagiza nikuletea ujumbe ya kwamba kufungu la kumi ameagiza unatakiwa kulitoa. Sasa pastor, sasa dolari 100 hiyo 10 si ni nyingi sana? Ngoja nikwambie, wewe unaona ni nyingi, lakini utaelewa kwamba ni nyingi wakati utakapoanza kuendelea mbele. Sababu kuna vitu inaitwa thawabu ya Mungu hautavipata. Wakati ambapo utahitaji, unalia, ukiweka mikono, ukitamani Mungu aonekane, Mungu ajidhihirishe kwenye maisha yako, utaita Mungu ataitika. Kwa sababu wakati ambapo alikuwa anahitaji usimame kwenye zamu yako au kusimama. Lakini wale ambao wanasimama kwenye madhabahu, wanatii kile ambacho Mungu amewaelekeza, wanatii kile ambacho Mungu amewatuma. Unajua nini kinatokea? Wakiwa wamesimama pale, wakati wanapokutana na changamoto fulani, wakati wanapokutana na tatizo fulani, wakiita jina la Yesu, yule malaika, ule uwepo wa Mungu, yule Mungu kwenye hiyo madhabahu anasimama anawatetea. Sema haleluya. Sema haleluya. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sema haleluya. Angalia kwenye kitabu cha Ebrania na kuongezea andiko la tatu. Ebrania mlango wa 7 ule mstari wa 6 mpaka wa 9. Ebrania mlango wa 7 mstari wa 6 mpaka wa 9. Kumbuka tunajibu ya kwamba Mungu alianzisha mambo ya utoaji wa fungu la kumi Agano la Kale. Alafu akaleta utoaji wa fungu la kumi wakati wa sheria. Alafu hata baada ya sheria, baada ya Yesu kuzaliwa na Yesu kufa msalabani, kabla hajafa alisisitiza utoaji wa sheria wa fungu la kumi. Lakini hata baada ya Yesu kuondoka, wale wanafunzi wake bado walisisitiza utoaji wa fungu la kumi. Nataka kuonyesha hapa kwenye kitabu cha Ebrania mlango, Ebrania ni baada ya Yesu kufa na kufufuka au ni kabla Yesu hajafa na kufufuka? Kitabu cha Ebrania baada ya Yesu kufa, si ndio? Okay, tusome hapa anasemaje? Bali anasema bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa akambariki yeye aliye na ile ahadi, wala haikanushiki. Sema haikanushiki. Yaani huwezi ipinga. Haikanushiki kabisa kwamba mdogo ubarikiwa na mkubwa. Haikanushiki ya kwamba mimi na wewe tunahitaji baraka za Mungu. Unajua watu unaposema baraka za Mungu watu wanakimbilia dolari. Kuna kitu inaitwa baraka ya Mungu, utajirisha wala changanyi huzuni nayo. Halo, mama mmoja alikuwa mama mwenyekiti wa wanawake, sasa ndio mchungaji actually, Mungu alikuja akamuinua. Sasa siku hizi anafanya kazi ya uchungaji, ndio tumeacha kanisa anasimamia. Anaitwa Fabiana. Akiwa anakuja kanisani alikuwa amekaa miaka 4 hana mtoto. Wameenda kwa madaktari, wamefanya na operation, wamefanya kila walichoweza, lakini alikuwa hana mtoto. Akaja kanisani, wakati tulipokuwa tunaendelea kufundisha mafundisho na maombi, ghafla Mungu akafungua tumbo lake. Kwa hiyo sasa sitaki kupoa ushuhuda wa kwanza, ulikuwa very exciting. Akapata mtoto wa kwanza anaitwa Vanessa. Akapata mtoto wa pili anaitwa Derek. Akiwa anataka kupata mtoto akiwa anataka kupata mtoto wa pili, ile mimba ya kwanza ikaharibika. Sasa hiyo mimba ya pili, akiwa anataka kupata mtoto, akaenda hospitali. Akiwa kwenye mtihani, damu zikaanza kutoka nyingi kama mfereji. Wakamkimbiza hospitalini kutoka kwenye mtihani, alikuwa anafanya mitihani ya university. Alipofika hospitali, daktari wake akamwangalia akasema mambo yameshaharibika. Akasema hamna, hayajaharibika. Daktari alikuwa anasisitiza, anaona mama haelewi, yeye amesema mimi ninachojua mtoto wangu hajatoka. Daktari akasema kwa kutumia akili na saikolojia, ngoja nimpeleke aende akaangalie ultrasound. Kwa akampeleka kuangalia ultrasound. Walipoenda kuangalia, pamoja na damu yote bado mtoto yuko hai. Nasema haleluya. Sasa utamu wa ushuhuda uko hivi. Wakati daktari sasa akamwambia kicho kufanya, wakamfunga kule Kwenye placenta, nafikiri placenta barrier, kitu kama hicho, ili alafu akamwambia sharti ukae hapa, ilikuwa kama miezi 3, akae eti mpaka mwezi wa 9 ndio ajifungue akiwa kitandani. Akakaa hapo wiki ya kwanza, mimi nikaenda pale nikamwambia, mwanangu, kweli unaamua kweli shetani akuweke hapa ukae hapa mpaka mwezi wa 9? Akasema sasa nifanyeje? Nikamwambia tuombe. Tukaenda, baadaye gharama zikawa kubwa, akasema ngoja turudi nyumbani. Wakarudi nyumbani, lakini akapewa sharti, usikae, yani ikizidi dakika ujue mambo yataharibika. Kwa ukika unalala, ukiinuka kidogo, labda unakunywa kidogo, unaenda kulala. Kwa akawa nakaa hapo kwenye kocha nalala. Nikarudi pale tena kumtembelea, nikamwambia mwanangu, kweli unakubali adui akuweke hapa muda wote huu? Hakunielewa pengine, lakini sasa afanyeje? Kwa sababu ndio amepewa masharti. Akaendelea kukaa pale, lakini ndani yake akaanza kuomba Mungu. Ghafla akasikia sauti inamwambia, baraka ya Bwana, Mithali 10:22, baraka ya Bwana utajirisha, wala achanganyi huzuni nayo. Hiyo sauti ilikuwa audible voice ya wazi. Akasema okay, baraka ya Bwana utajirisha. Oh, akaanza kuomba akiwa amelala. Akasema, akainuka. Ndani yake anasema alipata yani uamsho wa imani. Akainuka akasema, kama Mungu alinipa huyu mtoto ni baraka, sio laana, na hawezi changanya huzuni nayo. Kwa hiyo unajua alichokifanya, akainuka akaanza kutembea sebuleni kwake, anaomba, anasema kama yanaharibika haribika, lakini baraka ya Bwana utajirisha, wala achanganye huzuni nayo. Unajua kilichotokea? Akatembea, alafu akaenda akachukua kiti, akaenda akakaa kibarazani nje, akaweka kiti pale akakaa. Kuanzia hiyo ilikuwa siku asubuhi, akakaa masaa. Ilipofika jioni, watu majirani wanakuja wanasema, oh, leo umeamka hapo, wamemzunguka, wamekaa pale wanapiga story, yeye anajisikilizia nani. Anasema alichokuwa nasikia ni damu zinatoka, lakini anasema baraka ya Bwana utajirisha, wala achanganyi huzuni nayo. Unajua, baadaye akasema nachomoka kama mkuki ili hao wengine wasinione. Alichomoka kama mkuki vyo, akaenda moja kwa moja chooni kwenda kujiangalia, hakuna damu hata tone. Oh, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Leo yule mtoto anaitwa Derek alizaliwa, yani tulikuwa tunafanya mkutano wa Injili, akaamua akasema sasa nakomeshea, nitatembea kwa mguu kwenda kwenye mkutano wa Injili. Akaja kwa mguu mpaka kwenye mkutano, tulikuwa tunafanya mkutano mahali wanaita Goba, akakuta tunafanya mkutano. Nikamwambia umefika hapo eh. Kutoka siku hiyo hakurudi tena kitandani mpaka Derek akazaliwa. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sema haleluya. Watu wa Mungu, mkubwa ndio anayebariki mdogo. Na baraka ya Mungu ni tofauti na vile unavyofikiri. Kuna baraka ya Mungu ikianza kufika kwenye maisha yako, hiyo baraka ya Mungu yani inazidi hiyo dorari unayoipata. Baraka ya Mungu, paza sauti yako, sema baraka ya Mungu. Sema baraka ya Mungu. Ndio maana laana ya Mungu ni hatari. Kwenye Mithali 3:33 anasema mkono wa laana ya Mungu hii juu ya watenda maovu. Ogopa sana wakati laana ya Mungu inakufuatilia. Unaweza kuwa umetoroka sehemu yoyote ambapo kuna usalama, ukaenda mbali, bado laana hii inakufuatilia. Kuna watu wanafuatiliwa laana mpaka huku Marekani, bado laana ya kule kijijini bado inawafuatilia. Lakini Mungu ashukuriwe ambaye amemleta Yesu kututoa kwenye hiyo laana. Sema haleluya. Sema haleluya. Sasa angalia hapa anasemaje? Mdogo hubarikiwa na mkubwa. Na hapo wanadamu wapatikanao na kufa hutoa sehemu ya 10, bali yeye ashukuriwaye kwamba yu hai, tena yaweza kusema kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokee sehemu ya 10, alitoa sehemu ya 10. Lawi alipokea sehemu ya 10 mimi kupitia Ibrahim, lakini na yeye anatoa sehemu ya 10. Anasema kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Sema haleluya. Sema haleluya. Nachotaka kusema hapa ni nini, watu wa Mungu? Nataka ujue ya kwamba fungu la 10 Limeagizwa kutoka Agano la Kale mpaka sio tu Agano Jipya, mpaka baada hata ya Yesu kuondoka, bado fungu la kumi linatakiwa kutolewa. Mgeuke mwenzako, simama, ongea na watu watano, waambie unatakiwa kutoa fungu la kumi. Simama, ongea na watu kama watatu hivi ambao wanatakiwa kutoa fungu la kumi. Makaba shakeri andara. Sema haleluya. Halafu mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mpigie tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Glory be to God. Sasa tutakwenda kuona faida 9 au makusudi 9 ya kutoa fungu la kumi, na hapo ndipo ambapo tutamalizia. Sema haleluya. Wangapi wako tayari kujua hiyo? Namba 1, fungu la kumi ni agizo na sio hiari kwa kila mwamini. Tumeiona hiyo Mathayo 23:23, Luka 11:42. Tumeona Ebrania mlango wa 7 mstari wa 6 na kuendelea, si ndio? Tumeona hayo maandiko. Sio hiari, ni lazima. Mgeukie mwenzako mwambie utoaji wa fungu la kumi sio hiari, ni lazima. Sema haleluya. Sema haleluya. Angalia kitabu cha Malaki, nitakusomea kitabu cha Malaki. Sasa ninaamini Mungu amekusaidia umeelewa. Angalia mlango wa Malaki mlango wa 3 ule, angalia mstari wa 8. Angalia Malaki mlango wa 3 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnasema tumekuibia kwa namna gani? Mungu anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Unajua huko tulikotoka tayari tumeshaweka clear. Halo, ile andiko linatuhusu. Mgeuke mwenzako mwambie ile andiko linatuhusu. Anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Mungu anasema jamani, Mungu anasema niibia. Watu wanamuuliza tumekuibia namna gani? Anasema mmeniibia zaka na dhabihu, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa lilote. Alafu anawaambia leteni zaka kamili ghalani, ikiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, wasema Bwana wa majeshi, mjue kama sitafungulia madirisha mbinguni na hata kumwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Mstari wa 11, na nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Kwa hiyo utoaji wa fungu la kumi ni lazima. Mgeukie mwenzako tena mwambie utoaji wa fungu la kumi ni lazima. Kwa nini tunatoa fungu la kumi? Kwa sababu utoaji wa fungu la kumi ni lazima. Namba mbili, unapotoa fungu la kumi unathibitisha utii wako kwako kwa Mungu. Unapotoa fungu la kumi unathibitisha utii wako kwa Mungu. Utii wako, sema utii wangu kwa Mungu. Ya, nasema leteni zaka kamili ghalani, sio mnaweza au mkijisikia. Anasema leteni zaka kamili ghalani. Ghalani maanake nyumbani mwa Mungu. Halo, wangapi wanampenda Yesu kwenye maisha yao? Hatumpendi mtu kwa maneno. Wale tulikuwa kwenye ndoa, tungekuwa kwenye ndoa tungeongea mambo mengi zaidi. Acha tuishie hapo hapo, turudie pointi ya pili. Lakini huwezi kusema unampenda mtu kwa maneno tu, lazima matendo yaonyeshe. Wangapi wanampenda Mungu? Mungu anasema leteni zaka kamili. Sasa anategemea wewe kama ukweli unampenda. Hatutoe fungu la kumi kwa sababu tunamuonea huruma mchungaji Mabamba. Halo? Yani na uzuri wa utaratibu wa kanisa lenu almost ni kama utaratibu wa kwetu. Tunapotoa mafungu ya kumi yote yanakuja kwenye madhabahu. Ni kwa ajili ya kuendelea, kwa sababu kuna uongozi wa kanisa, kuna utaratibu wa kila kitu kinafanyika kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sema haleluya. Kwa hatutoe fungu la kumi kwa sababu ya kumuonea mchungaji Mabamba huruma. Tunatoa fungu la kumi kwa ajili ili kiwemo cha nyumbani mwa Mungu. Sema haleluya. Sema haleluya. Angalia waraka kwanza wa Yohana mlango ule wa 8 mstari wa Yohana 8:39, sorry. Yohana 8:39. Angalia Yohana mlango wa 8 mstari Wa 30 na ngapi? 39. Sema haleluya. Oh, wangapi wanalipenda neno la Kristo? Nasema wangapi wanalipenda neno la Kristo? Angalia mstari wa 39, anasema wakamjibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Hawa ni Mafarisayo wakamwambia, hey, sisi baba yetu ni Ibrahimu. Wanajidai kwa Yesu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu, mngezitenda kazi zake Ibrahimu. Msijitietie kwamba mnampenda Ibrahimu na mnajidai kwamba nyinyi ni watoto wa Ibrahimu. Kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu, mngezitenda kazi zake. Na moja ya kazi ya fungu la kumi, Wagalatia 3:7 anasemaje? Fahamuni basi wale walio wa imani ni wana wa Ibrahimu. Halo, mstari wa 29 anasema kama nyinyi ni wana wa Ibrahim, ni warithi pamoja na Ibrahim. Halo, kwa hiyo mimi na wewe ni watoto wa Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu tumempokea Kristo. Na kama tumempokea Kristo, maana yake ni nini? Tunatakiwa kutimiza yale ambayo Ibrahim wa imani, sio Ibrahim wa sheria, Ibrahim kwa imani alifanya kazi ya kutoa fungu la kumi. Na mimi na wewe ni watu wa imani, lazima tutoe fungu la kumi. Sema haleluya. Sema haleluya. Wangapi wanampenda Yesu kwenye maisha yao? Hutapingana na hiki kitu ambacho neno la Mungu linazungumza. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Namba tatu katika yale mambo tisa, utoaji wa fungu la kumi ni alama na ishara ya ibada ya ukiri kuwa kila unachomiliki umepewa na Mungu. Kila unachomiliki umepewa na Mungu. Ni ukiri, it's an acknowledgement that whatever God has given me, I mean, whatever I possess is from God. Ni acknowledgement. Unajua maana ya acknowledgement? Unafika mahali unasema kama sio Mungu. Mimi kuna wakati sijui wewe mwenzangu, nilikuwa kuna mmoja rafiki yangu pale alikuwa anatuleta kwenye gari. Nikamwambia umewahi kufikiri enzi zile kule ulikokuwa kambini ilikuwaje wakati ambapo Mungu alikuleta kwa neema yake hapa Marekani? Au mnafikiri wale ambao wenzetu waliotutangulia? Mimi pia kuna watu wengi waliotangulia, hata wadogo zangu, mdogo wangu mmoja alitangulia. Unafikiri wao walikuwa waovu kuliko sisi? Halo? Kwa nini mimi na wewe tuliachwa tukiwa hai? Tumeachwa tukiwa hai kwa sababu Mungu ana kusudi na maisha yetu. Wangapi wanakiri kwamba ni Mungu aliwawezesha kufika hapo Marekani? Hata mimi ni mmoja wapo. Sikudhani kwamba nitaweza kufika hapo Marekani. Marekani sio mbinguni, lakini lazima tukubaliane kwamba katika nchi ambayo inasifika duniani ukifika ni nchi ya Marekani. Halo? Lakini ninachotaka kukuambia nini? Nikirudi nyumbani sirudi kama nimenyanyua mabega, kama kutaka kuwaonyesha watu mimi ndio nimeweza kuchoropoka nikapata visa. No, ninajua kwamba Mungu kwa neema yake alinileta kufika hapa Marekani. Ninapofika katika mazingira kama haya, chochote anachonipa ninasema ninaku acknowledge Mungu, asante kwa sababu ni wewe umeniwezesha kufika hapa. Sasa pastor, umeiona wapi? Angalia kitabu kile cha Mwanzo 14. Angalia Mwanzo 14 ule mstari wa 18 mpaka 20. Biblia inasema Abraham aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma, ni Mwanzo 14 mstari wa 18 mpaka 20. Aliporudi kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka kumlaki katika bonde la shangwe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana. Angalia, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Ndipo Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote. Abraham angeweza kujitia kwamba mimi ndio nilishinda yale majeshi kwa nguvu zangu, mimi ndio niliweza. Unajua kuna watu ambao wanadhani Mungu mimi nguvu zao ndio ziliwawezesha, walijua namna ya kusiniki, wakajikuta wameingia kwenye list ya watu kuja kwenye Marekani. Ngoja nikwambie, kulikuwa na watu wajanja kuliko wewe, lakini they are still there.
Wangapi wanakubaliana na mimi? Yes, kuna watu ambao walikuwa ni wataalamu, pengine hata aliyekuandikia alibaki nyuma. Alikuandikia uje kucheza rotale, anayekuchezea rotale yeye hajapata, wewe umepata. Hiyo ni nini? Ni mkono wa Mungu. Sasa unapotoa fungu la kumi, wewe Mungu huwa anawachekesha. Siku moja nikamwombea mtu mmoja. Nilipomaliza kumwombea, alikuwa katika nchi fulani, sitahitaji hiyo nchi. Akanipigia simu nikiwa kule Tanzania. Nikamwombea, akaambia nimekaa kwenye hiyo nchi, sipati kazi ya maana, ninasota. Nikamwambia nitakuombea utapata kazi. Ambia tutafunga, tutaomba, lakini ukipata kazi ukumbuke kwamba ule mshahara wako wa kwanza upeleke kanisani. Uko nako sali, peleka kanisani. Akaitikia kama ameitikia. Kweli nikaingia kwenye maombi usiku, nikaona malaika ametoka huko Afrika kaja mpaka kwenye hiyo nchi. Alipofika kwenye hiyo nchi, nikampigia simu kwenye WhatsApp, nikamwambia tayari Mungu amekupa, amenionyesha malaika amekuja kukusaidia. Na kweli akapata kazi nzuri sana. Akanipigia simu, tukaomba, akaanza kazi. Kufika mwisho wa mwezi akapata kiburungutu cha hela. Akanipigia simu, mimi nikajikausha, sijui jioni. Akanipigia simu akasema tumeongea na ndugu zangu na nini, tumeona kwamba tulikuwa kabla sijapata kazi nilikuwa na madeni mengi, kwa kuna bills. Kuna bills nyingi hazijalipwa. Kuna bills nyingi. Haya, mimi wasa kusema, nikisema chochote atafikiri mimi nimekuja kulenga hiyo dolari yake au hiyo hela yake. Nikamwacha. Unajua amemaliza, ameingia kazini, aanze mwezi wa pili, akapewa barua ya termination. Anauliza, ananipigia analia. Naambia unalia nini? Kazi nimepoteza. Naambia kwa nini umepoteza? Anasema eti kuna kipengele fulani nilikuwa sijakikamilisha. Kwani hawakukiona? Hawakukiona? Mimi moyoni nikasema angelijua Mungu alikuwa anataka kumuonyesha sio sifa yako ndio maana umefika hapo, ni mkono wangu. Ibrahim akasema I acknowledge hiki kitu ulichonipa ni wewe Mungu. Akatoa fungu la kumi. Wangapi wana acknowledge kwamba ni Mungu amewasaidia? Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Namba nne, kusudi la utoaji wa fungu la kumi ni kuendeleza na kushiriki kifedha na mali ili pawepo chakula nyumbani mwa Mungu. Lengo ni kuwawezesha waliokabidhiwa majukumu ya kanisa waweze kutimiza wajibu wao katika kuendeleza kazi ya Mungu. Watu wa Mungu, kuna viongozi wamechaguliwa katika kanisa hili. Kuna mchungaji anayeongoza kanisa hili ili waweze kuwahudumia kama kanisa. Kumbuka, this is not just fellowship. Sio tu ushirika wa maombi, ili ni kanisa. Kuna vitu mbalimbali vinatakikana. Unaona sasa hivi mnasema kuna harusi inatakiwa sijui gari ikodishwe. Ndio kazi za kanisa. Hivyo vitu haviwezi wezekana isipokuwa watu ni waaminifu katika kutoa fungu la kumi. Sema haleluya. Sema haleluya. Ndio maana anasema leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Wangapi wamenielewa hapa? Namba tano, kusudi kubwa la utoaji wa fungu kumi ni kuwawezesha wachungaji na watumishi wanaotumikia madhabahu kupata uwezesho wa kimahitaji. Sio tu swala la kutimiza umeme na nini, lakini wale ambao wanatumikia, kuna watu ambao kwa mfano hapa ninajua wachungaji wengi wanafanya pia kazi zao, lakini nataka kuamini kwa mfano kama hao wenzetu wazungu, ninataka kuamini sio kwamba wanafanya kazi nyingine. Kwa nini? Kwa sababu watu wao wamefundishwa kwa namna ambayo inawawezesha hao kutimiza majukumu ya kichungaji. Umewahi kufikiri mchungaji Mabamba kuwepo na income ya kutosha ndani ya kanisa lenu kiasi kwamba aache ile kazi, lakini nyumba yake wasilale njaa, Unafikiri ingetokea nini? Matokeo yangekuwa kubwa. Angepata muda wa kuombea, angepata muda wa kufuatilia, kuna vitu mbalimbali vingefanyika. Lakini kwa sababu yuko busy na yeye anatafuta dolari, lakini amejinyima angalau masaa haya, haya mengine nitafanya. Leo hii ndio maana unaona wakati mwingine kunakuwa na upungufu fulani. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza. Mpango wa Mungu, Mungu alitoa fungu la kumi ili Walawi waweze kutumikia ile madhabahu. Sema haleluya. Sema haleluya. Namba 6, tumesema mambo 9 na ningekueleza mambo mengi, unaweza kutafuta kitabu kiko pale, unaweza kukusaidia. Fungu la kumi linamsaidia mtoaji kubaki katika mahusiano mazuri na Mungu. Faida mojawapo unapotoa fungu la kumi, kuna kuwepo na mahusiano mazuri na Mungu wako. Na nitakuonyesha andiko hapa. Angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 22 na 23. Anasema usiache, Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 22 na 23. Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi. Kwa nini? Katika maongeo ya ng'ombe, shamba lako utakula mbele za Bwana na Mungu wako mahali atakapochagua, zaka ya nafaka yako. Alafu angalia pale chini kabisa, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Ili upate kumcha Bwana Mungu wako daima. Ili upate kumcha Bwana Mungu wako daima. Wangapi wanatamani kumcha Mungu daima kwenye maisha yao, hata katika nchi hii ya ugeni? Unapotoa fungu la kumi, unaambia Mungu ninakuabudu. Usifikiri ni kitu rahisi. Umepewa dolari hapa, alafu unachomoa unasema Mungu, hii 10 ni ya kwako. Hiyo ni ibada. Inatakikana, yani ili mtu atimize hicho, ni lazima ampende Mungu kindakindaki. Wale ambao wanaingia tu kanisani kwa sababu tu wanataka kupiga ngoma, labda wanataka kucheza nini ili wapate tu angalau akitaka kuoa social attractiveness. Usiingie kanisani kwa ajili ya social attractiveness. Ingia kanisani kwa sababu unampenda Yesu. Ingia kanisani, ukiingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi si kwa sababu unataka watu wakuone, lakini ujue kuna Mungu anayeona. Sema haleluya. Hao ndio watu ambao Mungu amenituma kuwatafuta hapa Marekani, na naamini na wewe ni mmoja wapo. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Sema haleluya. Anasema ili wapate kumcha Bwana, nani, wapate kujifunza kumcha Bwana. Sema haleluya. 7, unapotoa fungu la kumi unafungulia malango ya baraka kwa sababu ya utii wako katika maagizo ya neno la Mungu. Anasema leteni zaka kamili ili ikiwemo chakula nyumbani mwangu. Alafu anasema mkanijaribu kwa njia hiyo mpate kujua kama sitafungua madirisha mbinguni au la, hata kuwamwagini baraka. Baraka ya Mungu utajirisha, achangaje huzuni nayo. Sema haleluya. Tumeiona hiyo Mungu akifanya mambo makubwa kwenye maisha yangu na mke wangu. Tumeona hiyo, hatupatagi shida kwa sababu tunajua kanuni. Mungu akishasema ameisema. Halo, kwa unyenyekevu na kuambia maisha yetu tunaishi Dar es Salaam, lakini tunaishi maisha bora wakati mwingine kuliko hata watu wengi walioko Marekani. Sio kwamba tunajitia. Nataka ujue kwamba kuna neema na mkono wa Mungu. Baraka ya Mungu ni ya ajabu sana. Sema haleluya. Haiangalii unaishi wapi. Unaweza ishi Marekani lakini bado ukaishi na laana. Kwanza wangapi wanakubaliana na mimi hiyo? Yes. Lakini unaweza ishi kule kijijini Kongo, Butembo, na bado ukawa ni mtu ambaye unasapoti mtoto wako kuja kusoma shule hapo. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua Mungu ametutendea neema ya Mungu. Mungu ametutendea mtoto wetu wa kwanza amepata scholarship, anakuja kusoma Colorado na ameshapata na visa. Ni neema ya Mungu. Yaani sikio nilibaki nasema nini? Kuna habari njema nataka nikwambie inaenda kutokea kwenye maisha yako. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Fungu la kumi na kufungulia baraka isiyo ya kawaida. Sema haleluya. Alafu namba 8, Unapotoa fungu la kumi ni tendo la imani. Ni tendo la kumbuka, imani ukiiweka katika matendo kuna vitu vinne hutokea. Kwa hiyo unajua imani ina uhai. Imani, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ndivyo inavyosema kwenye Ibrania 11:6, si ndio? Lakini anasema kwenye Yakobo, anasema imani isipochangana na matendo imekufa nafsini mwake. Imani na uhai. Paza sauti yako, sema imani na uhai. Sema imani na uhai. Wangapi ni watu wa imani? Imani inaambatana na matendo. Na unapoanza kutoa kumi, ile imani inakuwa kwenye matendo. Sema haleluya. Sema haleluya. Hiyo utaiona hiyo kwenye Ibrania 11 mstari wa 17 na 19 kwa sababu ya muda wetu. Yakobo mlango wa pili mstari wa 17, mstari wa 19 na mstari wa 21 na 22. Mungu akupe neema, unaweza pata nafasi. Kama unataka nani utafuatilia haya mahubiri yako, utakuwa kwenye YouTube. Sema haleluya. Ni YouTube na YouTube au Facebook? Oh, YouTube na Facebook. Okay, yeah. YouTube na Facebook. Kwa unaweza pata hiyo. Au kama unataka ile kabisa kitabu chako unaweza kupata nafasi ukaenda pale. Sema haleluya. Na viko vichache, sio vitatu, kwa hiyo ni vitabu vichache. Kwa sitaki kuahidi kwamba utapata vyote. Namba 9, mwisho. Utoaji unakuwezesha kuwafunza watoto wako kujiunganisha na mkondo wa chanzo cha baraka. Unapoanza kutoa fungu la kumi, unaanza kufanya ambukizo kwa watoto wako. Ukianza kuiba fungu la kumi, unaambukiza wizi kwa watoto wako. Usilaumu wakati mtoto anakuja kuwa mvuta bangi, mwizi, jambazi, madawa kulevya. Halo? Leo anachozungumza. Unajua laana ya Mungu nimekuambia huwezi iepuka. Laana ya Mungu ni hatari. Ndio maana sisi tunakimbilia kwa Yesu. Ninakufundisha Mungu akisema mmelaaniwa, usiwahi kujaribu kasema mimi nitapata tu baraka. Kwa kitabu cha Kumbukumbu ya Torati mlango wa 29 nafikiri mstari wa 19 anasema usikiapo laana ya Torati hii ukajibarikia ndani ya moyo wako ukasema itakuwa yote ataniendea vizuri, it will be well with me, anasema hasira ya Mungu itawaka. Halo? Halo? Kasoma mwenyewe Kumbukumbu ya Torati 29 mstari wa 19 na 20. Watu wa Mungu, kuna wakati ambapo tunajitia kimoyo, unasema mbona mimi mnakutana labda wawili mnaanza kuongea, unasema mimi sitoi fungu la kumi, hata mimi sitoi, hawa wajanja sana. Okay. Keep on. Lakini laana ya Mungu hatuwezi iepuka isipokuwa tumefuata maelekezo ya Mungu. Wangapi wanapenda ukweli wa neno la Jehova? Wangapi wanapenda ukweli wa neno la Jehova? Mimi nimekuletea neno la Mungu. Nimekufundisha. Kuna vitu tunaviona kwa watoto kwa sababu ya kukosa kwetu kutii kile ambacho Mungu alituelekeza. Si alisema hapo kwenye maandiko kwamba Ibrahim alipokuwa anatoa, alikuwa anajua kwamba ilikuwa inaenda kuambukiza Lawi. Lawi ni mjukuu. Lakini yeye anatoa zile baraka zikaenda kwa wajukuu. Wewe iponye jamii yako. Mgeuke mwenzako mwambie iponye jamii yako. Ponya familia yako. Usiseme itajiponya yenyewe. No, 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 no. Ibrahim alitengeneza baraka, akamtoa Isaka kwenye mlima unaitwa mlima Moria kwenye Mwanzo 22. Tuko pamoja? Lakini wanatheolojia wanakuambia pale Yakobo alipokuja kulala akaona ngazi zinapanda na kushuka, ilikuwa ni hapo hapo mlima Moria. Lakini maandiko yanatuambia kwenye Samuel wa pili 24, 24 na 25, Daudi anapata mapigo, anaenda anaambiwa nenda kanunue kiwanja kwa Arauna, kiwanda cha Arauna, na ilikuwa ni mlima Moria. Imetajwa kwa sababu kwenye Mambo ya Nyakati wa kwanza 3:1 inataja Suleiman anatengeneza madhabahu na kanisa, amini ile hekalu la Suleiman, Analitengeneza kwenye mahali ambapo kiwanja kilinunuliwa na Daudi baba yake, mahali ambapo anaitwa Mlima Moria. Ni hapo hapo miaka 100 baadaye Suleiman ameweka wakfu, kachukua kutoka kwa baba yake kiwanja akajenga kanisa hapo hapo Mlima Moria. Miaka 100 baadaye Yoshafati anavamiwa na mataifa matatu, Moabu, Mlima Seiri na Amoni, wanakuja kumvamia. Akasimama hapo hapo kwenye madhabahu na mataifa akapigana wao kwa wao, yeye akaweka kwaya mbele. Halo, kitu unachokifanya leo kinaenda mpaka kwenye kizazi cha tatu na cha nne. Kwa nini leo tunajihadhari na uzinzi? Kwa nini tunajihadhari na uongo? Kwa sababu kuna mbegu tunapanda. Halo, kwa nini tunaweka maungamo? Unafika mahali ukifanya jambo unamwambia Mungu naomba unisamehe, sababu unaogopa hiyo dhambi ikibaki inaenda kuathiri kizazi. Wewe unafikiri ni mtoto, kume mpaka mjukuu, kining'ina mpaka kilembwe na kilembwekeze. Haya, wale Waswahili watanielezea hapo. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Haleluya. Wangapi wamejifunza kitu siku ya leo? Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Naamini mama utapata picha za hao wapendwa wazuri. Itakuwa ni vizuri tuwakumbuke. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba nipige picha angalau nikiwa nahubiri, nikumbuke tu nipiga. Mungu alinirehemu nikahubiri kule Marekani. Sema haleluya. Wangapi wanaamini ni Mungu tu ameturehemu tuko hapa? Mpige Bwana Yesu makofi na vigelegele. Nataka tutapata nafasi ya kumwambia Mungu asante kwa sababu Mungu ametufanya hivi tulivyo. Kuna mtu ana sababu ya kumwambia Mungu asante? Mimi huwa namwambiaga Mungu asante. Hata nilipokuwa kule Chicago, ukienda kwenye YouTube ya Maranatha Covenant Marriage kwa wale wanandoa, utaona wakati nafundisha somo fulani nilitoa machozi sana, kwa sababu ninakumbuka Mungu mahali alipotutoa. Sema haleluya. Wangapi wanaamini ni Mungu amewasaidia? Lakini wakati tunamshukuru Mungu, tupate nafasi ya kumwambia Mungu naomba utusamehe. Wakati mwingine tunajidai kwamba tunampenda Yesu, lakini huyo Yesu hatumpendi. Unajua kwa nini? Hatufanyi aliyoyaagiza. Wangapi wanampenda Yesu? Lakini tuangalie, je, tulikuwa tunatoa fungu la kumi? Haya, sasa hivi tumefanya maamuzi ya kutoa fungu la kumi? Au shetani anaenda kukuhubiria, unarudi tena pale unasema, fungu la kumi, dola 200, dola 20. Shetani. Lakini ukijua aliyekupa hiyo dola 200, si tunatembea na magari kila siku? Au wewe ni dereva mzuri sana? Halo? Nani ni dereva mzuri anasema mimi najua kuendesha ndio maana sipati ajali? Si kuna madereva champion lakini walikufa na ajali. Mimi na wewe tumempa nini? Mimi na wewe tumempa nini? Tunaosafiri na mandege. Ndege ni masaa. Si zote tulikuja hapa na ndege? Wangapi ambao waliingia kwenye ndege wakapotea? Tuna sababu ya kumwambia Mungu asante. Alafu ndani ya mioyo yetu tufanye maamuzi kwamba Mungu, pale ambapo tulikosea naomba utusamehe. Na ninaamua, wewe fanya maamuzi yako wewe mwenyewe. Na mimi nakwambia ndani ya miezi 6 ukitii yale ambayo nimeelekeza hapa, ndani ya miezi 6 utaona upande wa Mungu ambao hujawahi kuona. You will see another side of God. Kuna namna ambayo utaona Mungu kuliko ambavyo hujawahi kuona. Kuna mwanangu mmoja akaja akaniambia, hey, nilishangaa kwa sababu alikuja mwenyewe akatubu, akasema, Pastor, mimi natubu kuanzia sasa mimi nitakuwa mwaminifu kutoa fungu la kumi. Leo hii Mungu amempa kampuni, tena sio moja. Leo hii Mungu amempa mume. Leo hii, yani Amefanikiwa, yuko mbali. Wangapi wanatamani Mungu afanye mambo makubwa? Lazima tumwambie Mungu asante. Namba 2, lazima tumwambie Mungu naomba utusamehe. Na specific, tubu kwa kutokutoa fungu la kumi. Naomba wale ambao wanatamani kutengeneza na Mungu waje hapa mbele. Wale ambao walikuwa watoe fungu la kumi lakini wanafanya maamuzi kwamba kuanzia sasa Mungu nisaidie. Naomba mchungaji uniombeni, Mungu anisaidie kuanzia leo naamua kumpenda kimoja moja kwa moja. Simpendi kidogo kidogo, kwamba Mungu ninakupenda lakini chumba hiki usiguse, na hiki gusa A na B lakini si usiguse. Haiendi namna hiyo. Kama tunampenda Mungu, acha Mungu aguse kila kona ya maisha yetu. Wangapi wako tayari kumpenda Mungu kwenye kila kona ya maisha yao? Kwa nataka tu uje hapa mbele, mbele za Mungu, umwambie Mungu, ninaamua kuanzia leo kusimama na wewe na kutengeneza na wewe. Kimbia hapa mara moja. Ujui ulikuwa utoi fungu la kumi, lakini unataka kutengeneza na Mungu, kimbia hapa mbele za Mungu.